Akizindua taasisi ya wasanifu, wahandisi na wakadiriaji Zanzibar katika hoteli ya Verde Mtoni, amesema serikali itaendelea kuwahusisha kikamilifu kwenye utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo kwa kuzingatia dhana ya ushirikishwaji wa wataalamu wazawa katika miradi endelevu ya kimkakati na uwekezaji nchini. Amesema kwa kiasi kikubwa serikali imejitahidi kuzitumia kampuni za ndani kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali hasa ya fedha za Uviko kwa lengo la kuwajengea uwezo ili wapate miradi mikubwa zaidi.
Tanzania ni nchi inayoendelea ambayo imefikia katika uchumi wa kati. Hili ni jambo la kujivunia. Tumefika hapo kutokana na kuwa na miradi inayochangia zaidi pato la taifa na nyuma yake wakiwepo wenye fani zenu hizi. Napenda nikuhakikishieni kwa serikali inathamini sana mchango wa fani zenu hizi katika utekelezaji wa mipango yetu mikuu, hasa katika miradi ya ujenzi. Kwa hivyo mtaendelea kuhusishwa kikamilifu katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo kwa kuzingatia dhana ya ushirikishwaji wa wataalamu wa Kitanzania katika miradi endelevu ya kimkakati ya uwekezaji hapa nchini.
Hivyo Dr. Mwinyi amesisitiza kuwa serikali ya Zanzibar chini ya dhana ya uchumi wa buluu imeendeleza sera ya kuajiri wasanifu, wahandisi na wakadiriaji wazalendo, ikiamini kuwa wana uwezo mkubwa wa kuleta ufanisi mkubwa.
Naipongeza sana wizara kwa kuendelea kusimamia sera ya ujenzi kwa vitendo. Natambua wizara imeendelea kutenga fedha kutoka vyanzo mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha wahandisi wahitimu kupata mafunzo kwa vitendo na hatimaye kusajiliwa kama wahandisi wataalamu kupitia programu mbalimbali zinazosimamiwa na Bodi ya Usajili wa Wasanifu, Wahandisi na Wakadiriaji Majengo hapa Zanzibar.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amesema kuundwa kwa taasisi ya wasanifu, wahandisi na wakadiriaji Zanzibar ni kielelezo muhimu cha kukuza uwezo wao katika kuimarisha sekta ya ujenzi kwa maendeleo ya nchi.
Maisha yetu ya kila siku yanawategemea kwa kiasi kikubwa wahandisi. Maji tunayokunywa ni kazi yenu. Barabara na madaraja tunayopita ni kazi ya wahandisi. Majengo tunayotumia kwa kuishi, kufanyia kazi, lakini pia na burudani ni kazi ya wahandisi. Mawasiliano yetu na nishati ya umeme tunayotumia kwa mahitaji mbalimbali ni kazi za wahandisi. Hakika wahandisi wanabeba maisha yetu.
Naye Rais wa Taasisi ya Wasanifu, Wahandisi na Wakadiriaji Zanzibar, Mhandisi Abdulswamad Mohamed Matar amesema taasisi hiyo imedhamiria kufanya makubwa zaidi kama mchango wao kwa taifa, huku ikiwashauri wataalamu wa fani hizo kuwa na mashirikiano.
Taasisi imefanikiwa kushirikiana na taasisi nyingine mbalimbali. Tumeshirikiana na Bodi ya Usajili wa Wasanifu, Wahandisi na Wakadiriaji Majengo kwenye mambo mengi, ikiwemo kutayarisha mafunzo ya kuwajenga uwezo wanachama wetu, kutembelea miradi mbalimbali ya kimataifa na kimkakati na kujifunza kwa mambo kadhaa ambayo ni mageni na hapa.
Mimi ni Usi Musa.